This is why we are here to motivate you guys.
Kabla ya uchaguzi wa rais wa Sierra Leone tarehe 24 Juni, wafuasi wa chama kikuu cha upinzani All People's Congress walikusanyika katika mji mkuu wa Freetown kupinga hali mbaya ya kiuchumi ya nchi hiyo. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi inajiandaa kwa uchaguzi wake wa tano wa rais tangu kumalizika kwa vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe huko miongo miwili iliyopita. Watu 13 wanawania nafasi hiyo ya juu. Hata hivyo, wataalamu wanasema kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na ushindani mkali kati ya rais aliye madarakani Julius Maada Bio na Samura Kamara wa APC, ambaye alichaguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka wa 2018, amekabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa hali mbaya ya kiuchumi ya nchi, huku maandamano kadhaa ya kupinga serikali yakifanyika katika miezi ya hivi karibuni. Hadi kufikia Aprili, Sierra Leone ambayo ina moja ya sarafu dhaifu zaidi duniani, ilishuhudia mfumuko wa bei ukipanda hadi zaidi ya asilimia 43 kutoka juu zaidi ya asilimia 41 mwezi Machi. Huku karibu asilimia 60 ya wakazi wa nchi hiyo zaidi ya milioni 7 wanakabiliwa na umaskini na mojawapo ya viwango vya juu zaidi ya ukosefu wa ajira kwa vijana katika Afrika Magharibi. Kuchanganyikiwa kwa umma kunaongezeka. Uchaguzi huo pia unakuja wakati wa msukosuko wa kisiasa wa kikanda na mapigano mabaya nchini Senegal na mapinduzi ya kijeshi huko Burkina Faso na Mali. Kura ya amani nchini Sierra Leone kwa hiyo ina umuhimu mkubwa zaidi. Kura ya wiki hii itakuwa kinyume na uchaguzi wa urais wa 2018 wakati Bio alikuwa akiwakilisha upinzani, alipambana na Kamara kutoka chama tawala wakati huo. Bio alimshinda Kamara chupuchupu katika mchujo wa tofauti na chini ya asilimia 5. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa Bio ambaye ni mkuu wa zamani wa kijeshi amewekeza katika kuboresha elimu na kuchukua hatua za kupambana na ufisadi uliokithiri nchini humo. Nchi iliorodheshwa ya 110 kwenye faharasa ya Transparency International mwaka wa 2022, ikiwa imepanda kutoka 119 wakati huo alipochukua madaraka. Uchumi dhaifu umeondoa imani kwa kiongozi wa sasa. Mpinzani wa Bio, Kamara, mwanasiasa mzoefu aliyehudumu katika nyadhifa mbalimbali ya serikali, ikiwa ni pamoja na waziri wa mambo ya nje, kwa sasa anakabiliwa na tuhuma za ufisadi kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za umma za mradi na ukarabati mjini New York wakati akiwa waziri. Kesi yake itasikilizwa mahakamani katikati mwa Julai. Kamara anatumai kupata uungwaji mkono kwa kuahidi kurekebisha matatizo ya kiuchumi nchini. Bila kujali nani atashinda uchaguzi, serikali mpya itakabiliwa na changamoto zile zile za uchumi mkuu. Hatari ya mchafuko wa kijamii huenda ikaendelea kwa muda unaokaribia, kulingana na Rukmini Sanyal, mchambuzi wa kitengo cha ujasusi cha wanauchumi. Ukuaji wa uchumi unatarajiwa kubaki polepole, ukiathiriwa na upanuzi duni wa kimataifa na kupanda kwa mfumuko wa bei wa ndani, anasema Sanyal. Mchanganyiko wa mfumuko wa bei unaoongezeka, umaskini ulioenea na ukosefu mkubwa wa ajira umewafanya wengi kuachana na Bio.